Mimba sio uchovu. Lazima uwe clean, uwe good. Hata mtoto naye atakuwa na feel proud kuwa na mama ambaye ni msafi. Nice.
Kwa umeniacha mimi nimeenda saluni, nimetengeneza nywele, nimekaa hapa najiandaa, unaniangalia tu. Umenikera sana.
I'm sorry. Look at you. Na kwa taarifa yako sasa, hivyo hivyo ulivyo, hakuna kubadilisha chochote. Tunashinda hivyo. Yaani hapo labda utoe tu hivyo viatu.
Ha? Kwa hiyo tena nikae hivi hivi na nguo mimi najibana bana, mimi nishazoea kuvaa madira.
We usibadilishe hizo nguo. Toa viatu tu hapo. Tunashinda hivyo hivyo. Wewe jione ulivyopendeza. Unaona ukaekae tu vile na mingo yako ya ajabu ajabu, wakati mtu mzuri kabisa na mimi nakupendea jinsi ulivyo, nataka nikuone. Nataka unimenyemii. Cheki. Hata ukinuna pia unapendeza hivyo hivyo. Just come on here. Wow. Kumbe hata ukinuna unaendelea kuwa mzuri. Basi nitakuwa nakuchokoza kila siku uendelee kununa hivyo hivyo. Angalia hivi macho yake. Yes, sometimes lazima uonekane uko vizuri mamangu, ndio mami ataka uendelee kubaki hivi hivi, kwa hiyo never mind. Nataka nikuulize kitu leo. Hivi unaweza ukaniambia ni kwa nini pilipili ni kiungo ambacho kinawasha sana na kinaumiza kwa mtumiaji, lakini cha ajabu bado inaendelea kupendwa na kutumiwa?
Sijui.
Jibu lake ni simple sana. Jibu lake ni mfano wa penzi langu lilivyokuwa juu yako, ama upendo wangu kwako. Pamoja na kwamba nayapitia magumu, nayapitia makali ambayo yanayawasha maisha yangu, na naona kabisa kuna kipindi naumia kuhusu kuwa na wewe, lakini cha ajabu sasa siwezi kabisa kukuacha na ninazidi kukupenda. Nimekuwa na penzi la kipekee sana kwako. No matter how hard and tough it is, but I will still keep loving you all the time. I understand. Bahari ambayo tunatumia saizi kusafiri ina dhoruba kali sana, ina baridi lenye kuumiza, kwa hiyo hauwezi kuhimili ukiwa peke yako, but trust me, nahodha wako nipo karibu yako muda wote.
Nipe, nipe, nipe,
Yes, nitakulinda, nitakukinga, nitakufunika kila ambalo ni baya kabla lijafika kwako lianzie kwangu.
nikipata
And this is the real definition of loving you.
I love you more.
I'm proud of you all the time. Aha. Kanaendelea Jack.
tamu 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 tamu.
Amechukia kwa nini hatujatoka?
Ah. Unanipiga. Kwa hiyo nataka sana nilipe fadhila, nikape zawadi gani?
Huyu anapenda sana yogurt.
Anapenda sana yogurt. Unataka wewe nishakushtukia. Just come on my princess.
Mimi, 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 mimi nimetekwa, nimetekwa. Mimi, mimi, mimi nimetekwa na mapenzi, nimetekwa.
Nimekupigia simu uje nyumbani kwangu. Kuna jambo moja tunataka tuzungumze. Manyanya ameniambia huyu mwanamke wake ana ujauzito.
Kwa hiyo ameamua wahi kukwambia, si ndio?
Ngoja nikwambie Kathy, kuhusu ndoa yangu niko tayari nife au niue. Sijui unanielewa? Yaani niko tayari kufanya chochote kile. Siwezi ruhusu mpumbavu tu ni yaani kuja tu kwenye maisha yetu, haribu maisha yetu, atembee na mume wangu. Isitoshe amebeba ujauzito wake. Niwe tunaangalia, hapana. Yaani niko tayari kufanya chochote. Unajua kwa nini nimekuita hapa? Nataka unisaidie. Na najua kabisa wewe unaweza. Nataka ujauzito wa huyo mpumbavu ni utoe. Yes. Kwa sababu ujauzito wake ndio chanzo cha tatizo. Nahisi kabisa Manyanya hawezi kufanya option nyingine yoyote kwa sababu ni mjamzito. Kwa hiyo nataka utoke kwa gharama yoyote, kwa pesa yoyote. Ukitaka chochote nitakupa.
Sawa. Lakini kuna changamoto moja tu dada yangu. Mati ameshahama pale anapoishi. Na kibaya zaidi amehama hajamwaga mtu yoyote yule. Amehama kimya kimya. Na mimi kabisa nahisi mmeo ndo amemhamisha. Alijua kabisa yote yatatokea na ndo maana akamhamisha. Kwa sababu mmeo ni mtu ambaye anajifanya na akili nyingi. Lakini hilo kwangu wala sio shida. Kwa sababu mimi sijawahi kushindwa na kitu chochote dada yangu. Yaani nikisema hata sasa hivi nitoke hapa nikajue Mati anaishi wapi naweza. Ila inatakiwa jambo moja tu. Ni wewe kuwa upande wangu mimi. Inatakiwa unipe ushirikiano wa kutosha. Sijui unanielewa eh? Kwa heri. Lakini usisahau kuwa bega kwa bega na mimi. Tutafanikiwa, si ndio? Kwa heri.
Nikisema nikupe hiki kichwa huwezi beba, takufa kwa mawazo. Jamani, msione nalewa. Oh, oh.
Njaa
Unasemaje?
inauma, naomba hela nikanunue vitafunio.
Ngongo. Mpuuzi wewe. Na ulivyokuja pale kuharibu kibarua changu. Umekuja pale mwanamke maneno yanakutoka, una shombo za ajabu. Unakuja unatamka maneno makali makali. Umeharibu kibarua sasa. Tuone huo wivu wako utakupeleka wapi? Utakuwa wivu wewe. Sasa ukujua kama pale kazini kwangu mimi? Unajua kama yule bosi wangu? Eh? Unajua kama yule bosi wangu mpaka unakuja pale maneno machafu yanakutoka. Mjinga wewe. Hivyo huna akili wewe. Kichwa chako kibox.
Yaani tena sikia nikwambie. Yaani usiniambie kabisa hizo habari za huyo mwanamke wako. Kwani wewe kwa nini usiwe na bosi wa kiume? Kwani lazima uwe na bosi wa kike?
Wewe mjinga wewe, huna akili wewe. Ili kichwa lako ni boksi tu. Wewe keti upoje wewe? Na maana nimekutoa kule Usukumani ndio kufanya ujinga huu. Sasa utakuwa wivu wako na jeuri yako. Ujinga leo hapa uli, utakunywa maji tu.
Eh bwana wewe.
Toka hapa.
Nione kwanza. Mwanamke mwenyewe shangingi kama ndani nitampiga. Hey. Wale wako mimi nisile leo. Yaani nitampiga. Hey.
Tafuta mtu mwingine wa kumpa hiyo mimba, ila sio mimi.
Cholo, kumbuka mimi nilikuwa sina mwanaume mwingine zaidi yako. Sasa unaponiambia nipeleke hii mimba, nipeleke hii mimba wapi?
Wewe mwanamke, uko sawa sawa kwenye kichwa chako wewe? Una akili timamu wewe? Mimi sina uwezo wa kumpa mwanamke mimba. Hiyo mimba sio ya kwangu. Kwa tafuta mtu wa kumpa hiyo mimba yako hilo.
Cholo, hii mimba ni ya kwako. Nilikuwa sina mwanaume mwingine zaidi yako. Yaani nilikuwa sina mwanaume mwingine zaidi yako. Sina pa kuipeleka hii mimba.
Kwa hiyo unaniambiaje? Sikiliza wewe mwanamke. Usiongee njia zako hapa, usiongeze porojo zako. Sawa eh? Sengine mimi siko peke yangu kwako. Kwa hiyo tafuta mtu wa kumpa huo ujauzito wako. Hiyo mimba si ya kwangu.
Cholo, nashukuru sana. Nashukuru sana kwa wote ulioniteka. Kwa muda wangu wote niliopoteza, muda wangu nimepoteza, nimekuwa na wewe, kumbe hauna msaada wote kwangu na hauna malengo yote kwangu. Kwa naomba usiniambie maneno yako, sawa?
Sasa nikwambie, utajijua mwenyewe. Achana mimi wewe. Cha ujinga mimi hapa, mpumbavu nini wewe?
Kijana, hivi nishakueleza mara ngapi kuhusu binti yangu? Au mimi wewe unanichukuliaje? Ndani ya kichwa chako unataka mimi nifanye nini? Sasa basi, mimi sio mtu mzuri kwenye familia yangu, tena kuhususani haswa binti yangu. Kijana, kwanza ustaarabu ni adabu. Nitakuja kufanya kitu kibaya, Mungu mwenyewe atajua.
Sihitaji niendelee kunuka shombo hapa mtaani. Naomba hilo liangalie sana. Nitachokifanya Mungu mwenyewe ndo atajua.
Yaani nimekutana na huyu mzee anaongea vibaya mno na sijategemea kabisa. Na jinsi pale nilivyokuwa bado kidogo tu nikate nifunue. Ila mzee anaongea na mdomo so poa.
We. Kwenda kujikuta saibogi au? Hivi wewe Cholo, unamjua yule baba? Unamjua yule baba?
Nimjulie wapi mimi?
Kumbe humjui. Sikia nikwambie, acha kujilaanisha. Yule mzee hatakigi masiala na watoto wadogo kama wewe. Tena sio watoto, sio vijana, sio wazee wenzake. Huu mtaa mzima wanamuogopa, wanamuhofia. Hizo bangi zako hizo zisikuchanganye. Sasa cha kufanya na kushauri tu ni ushauri. Kama unataka tuishi salama, kwa usalimini, kusanya vilago vyako, shwa.
Kuna maana gani?
Fanya kwenda.
Yaani una maana gani sijakuelewa.
Yaani uame hapa.
Sister unacheza nini?
Cholo, yule baba hatari.
Sister, mimi ndo 106 number kontawa wa mtaa.
We.
Siogopi dudu wala mende.
Wacha we.
Takunambia nini wewe sister wewe?
Cholo, yule baba hatari. Yule baba Cholo anatumia ndumba ndugu yangu.
Chawi?
Unaona?
Wewe una ushahidi gani? Una uhakika kama ule mchawi?
Mwanga kufuru bin dadi.
Una uhakika?
Samia kukuongopea wewe? Na utani na wewe mimi. Sisikiliza nikwambie. Unamjua yule mkaka wa pale? Unamkumbuka?
Wapi?
Hapo mtaa wa nyuma hapo kwa mzee Lusekelo. Aliyeshushwa dude hili.
Yule anakaa hapo kwenye kibaraza hapo. Yule anakaaga pale hivi.
Swadakta. Ndio ule mzee kazi yake.
Yule mzee tukamfanya vile.
Huyo huyo baba ambaye unataka umkata funua. Tena yule kijana mdogo hata wewe mkubwa. Mtoto mduchu yule. Tena kamtandea ile jambo la kufanya kamshusha kitu. Ah, wewe utafanywa nini?
Kamjambisha tu.
Kumbe haya wewe uliyefanya jambo lako ukajikuta wewe mwanaume konki umesimama imara.
Wa sisteri, uje mimi bwana, tuache masiara, mimi jeuri lakini naongea sana mdomo mchafu lakini mimi bwana kwenye masuala ya uchawi na mimi tofauti. Mimi na uchawi tofauti. Cha kufanya nisaidie. Sawa. Mimi hapa asubuhi mapema inabidi hapa ning'oke. Tena sio asubuhi, sio saa 11, hapa saa 9 inabidi goma litoke. Niende zangu rangi tatu pale terminal nikachukua gari moja kwa moja nyumbani.
Shwa.
Ngapa.
Ukajiague.
Katulie maana hapa nisije nikageuzwa kule tumbo likakaa mgongoni tu mgongo kakaa mbele.
Ndugu yangu.
Nikawa namwagika maji.
Ndio ufanye hivyo, acha mchezo wako kijingajinga. Kama.
Niambia mpaka naweza kujisikia vibaya ndo tayari. Naona joto.
Nenda kaoge.
Unajua tena asubuhi kumekucha. Usafi usafi.
Sasa mimi nakunjuka.
Wacha.
Mimi ndo naondoka zangu.
Ah, sawa. Safari njema ndugu yangu.
Basi ndio hivyo sasa, kija mtoto kuniulizia manjengeka manjengeka, mwambie mtu kapotea.
Uwe shwa.
Shwa.
Kayeyuka.
Tenesi. Au sio? Naona hapo meno Kenya umefurahi au sio?
Sasa mimi sinakutakia mwenyewe kila la heri.
Basi ndio hivyo sister, mimi naondoka zangu.
Hujasahau maji.
Sijasahau chochote.
Basi sawa.
Poa basi baadaye basi au sio?
Kila la heri. Haya. Haya.
Dada vipi? Dada. Dada. Ah. Wewe dada. Sister vipi? Sister. Ah, shida nini? Ah, dada. Jamani majirani. Majirani jamani msaada. Nini?
Naomba unisikilize.
Nakusikiliza. Dada. Dada kusikiliza sema.
Kamchukua mtoto wake.
Nikafuata yule binti. Basi nyanyuka basi dadangu. Dada. Dada. We dada.
Nilijua tu utakuja. Waga neno langu nikiongeaga aliangukage chini. Na waga mimi sinaga masiara kabisa na vijana kama nyinyi. Tena hususani kwenye familia yangu. Leo umekuja mwenyewe. Sasa hata chui ukitaka kujua madhaifu yake mchezelee watoto wake. Umemtia binti yangu mimba alafu kanikimbia. Una maana gani? Sasa basi, na kuomba uingie ndani ukamchukue mwenzako uondoke naye. Nimemaliza.
Kwa matatizo haya anayoyapitia Bibi Violet, na ndiyo maana ameamua kufanya chochote na amedhamiria kufanya ubaya juu ya ubaya. Kile ambacho Manyanya ameweza kumtendea, basi na yeye anataka akilipe tena kwa ubaya zaidi. Basi kama wewe unaikubali na kuipenda dunia, kitu unachotakiwa kukifanya ni kumwaga makopakopa hapo chini, na kama unamkubali Mati mpya, mwaga makopakopa yake hapo chini, alafu mwambie Manyanya, najua lazima ndoa itakuwepo tu. Basi baada ya kufanya yote haya, Bibi Evai kitu alichoamua kukifanya ni kutaka kuweza kulipiza kisasi kwa kile ambacho ameweza kufanyiwa na Manyanya. Sasa hapa sijui kama anamkomoa Manyanya au anaweza kumkomoa yule mtu ambaye hana hatia. Je, mtu ambaye hana hatia ni nani katika hili? Basi Mati kiuhalisia hana hatia yeyote katika hili. Kitu anachokitaka kukifanya Bibi Evai ni kuweza kuuharibu na kuweza kuutoa ule ujauzito. Je, itawezekana? Katika hilo sidhani kama Manyanya ataweza kuruhusu. Na basi Bibi Evai kama ataweza kufanikiwa katika hilo, hicho ndicho kitakuwa kigezo cha Manyanya kuweza kuachana kabisa na Bibi Evai na kuweza kumtenga na kumtelekeza, na yeye ataweza kuishi na Bibi Mati. Lakini kitu atakachokuja kukifanya Bibi Kathe, kwa sababu ameshaweza kumwambia Bibi Evai waweze kuungana, yani wawe bega kwa bega, mkono kwa mkono. Kama tunavyojua Kathe yeye anategemea sana ushirikina. Sasa je, ushirikina wake utaweza kumsaidia katika hili au ndiyo atakuwa anapoyanga tu kwa yale yote anayotaka kuyatenda kwa Bibi Mati? Na kama tunakumbuka, Kathe alishaweza kumloga sana Bibi Mati toka huko mwanzo, na kile ambacho ameweza kukifanya mpaka akaenda kwa yule mganga na kumwambia kwamba huyu mtu sasa hivi awezekani. Je, Kathe atafanikiwa katika hilo au itakuwa ni bado anaingia kwenye matatizo? Kama tunavyojua hapa sasa, Kathe kitu atakachokifanya ni kuweza kumwambia Vai kwamba huyu mtu lazima tuweze kumloga, na mtu wa kumloga atakuwa ni nani? Yaani hapa eiza wataanza na Mati, wakimshinda Mati basi wataenda kumloga Manyanya, na kitu kitakachokuja kutokea sasa, yani hapa Manyanya atalogwa, na atalogwa akiwa na mke wake. Manyanya atapata uzezeta, na huo uzezeta ndio hapo Vai atakapokuja kuanza kujuta kwamba kwa nini aliweza kufanya vile. Sasa ugomvi utakuja kati ya Vai pamoja na Bibi Kathe. Yani hapa vita ni vita tu. Basi kama wewe ni mdau na ni mpenzi wa kazi zetu na unazikubali kindakindaki, sisi hatuna cha kukuomba zaidi ya wewe kuweza kuonyesha upendo wako. Upendo wako utaonyesha kwa kufanyaje? Basi tunaomba uweze kubonyeza neno subscribe hapo chini, kisha uweze kulike, uweze kushare, alafu weka komenti yako hapo chini. Hii itatufanya sisi tuweze kuwa na nguvu zaidi ya kuweza kukuletea vyuma kila siku. Yani hapa sasa hivi mambo ni back to back, yani kazi juu ya kazi. Wewe tu cha kufanya usiache kubonyeza alama ya kengele iliyopo hapo chini. Hii itakufanya wewe uweze Kuwa wa kwanza kila siku kupokea notification ambazo tunakuletea kazi kila siku wakati zinatoka. Basi mimi na wewe twende moja kwa moja mpaka mwisho ili uweze kujua sasa nini kitakuja kutokea baada ya Kathy kuweza kuungana na Bibi Vai na kuweza kupanga mpango wa kuweza kumtafuta Bibi Mati. Je, watafanikiwa katika huo mpango wao? Na hiki wanachotaka kukifanya, je, unahisi Manyanya hataweza kujua? Sasa hivi najua Manyanya lazima atakuwa mjanja na tayari ameshajua kwamba mke wake anawasiliana na Kase moja kwa moja. Kwa hiyo kitu kitakachokuja kutokea kwamba Manyanya hatokubali kwamba Mati aweze kujulikana anapoishi, na Kathe kitu atakachokifanya ni kwenda kwa mganga ili aweze kumwambia Mati anaishi sehemu gani, na wao ndipo watakapotumia nafasi hiyo ili waweze kutumia nguvu za kishirikina na uchawi waweze kumloga Bibi Mati ule ujauzito uweze kutoka. Sasa hapa ndipo vita inapokuja kuanza upya. Tayari Vai ameshaweza kuahidi kitita na ameshaahidi kuwaza kufanya chochote kile kwa ajili ya ndoa yake. Sasa je, unahisi Vai atakuja kutoboa juu ya hili sakata? Wewe na mimi hatuna cha kusema, lakini hapa ndipo tunapotakiwa kuangalia na tuone mchezo mwisho wake wapi. Hapa bomu linalokuja kulipuka kwamba mwisho wa siku Vai na Kathe watakuwa wagomvi, alafu bibie Violet atakuja kuachika kwenye ndoa yake na ataishia kudanga tu mtaani. Yaani hapa Kathe ndiye atakayekuwa anaweza kumponza bibie Vai na kuweza kuachana kabisa. Kwa sababu hiyo sasa itamfanya Manyanya aweze kuchukua advantage kubwa zaidi ya kuweza kuwaambia wazazi wake na kuweza kumrudisha Vai nyumbani kwao, kwamba wazazi wa Manyanya watashuhudia kitu gani ambacho Vai anaweza kukitenda. Sasa hiyo ndiyo itakuwa nafasi ya moja kwa moja Manyanya kuweza kumuoa Bibi Mati na kutulia katika ndoa yao na kuweza kuanzisha familia. Lakini tatizo kubwa litakuja kutokea wapi? Vai ataonekana kwamba hana kizazi. Sasa hicho ndicho kitakachokuja kumuumiza zaidi, kwamba atakapopima kwamba uwezo wa kupata mtoto atakuwa hana. Sasa hapa ndipo balaa linapokuja kuzaliwa upya kabisa. Basi jambo la kufanya ni moja tu. Sisi na wewe ni ndugu, sisi na wewe ni watu wa kazi, yani mimi na wewe ni familia moja kabisa. Jambo unalotakiwa kulifanya ili kuweza kuonyesha upendo wako, usiache kubonyeza neno subscribe hapo chini, kisha uweze kulike, uweze kushare, alafu weka komenti yako. Pia usiache kubonyeza notification bell, na maanisha alama ya kengele iliyopo hapo chini, wewe ibonyeze tu, alafu ukishabonyeza weka neno all. Hii itakufanya wewe kila siku uweze kuwa wa kwanza kupokea notification ya kazi zote ambazo tunakuletea, hasa dunia kama hivi inavyokuja, yani dunia ya moto, dunia sio poa. Huko tunakoelekea sio mchezo. Twende na mimi moja kwa moja mpaka mwisho ili uweze kuja kujua sasa nini kitakuja kuibuka juu ya watu hawa wanaoweza kuunganisha timu. Na Manyanya tayari ameshaweza kuahidi kwamba hatoweza kumwacha Bibi Mati ateseke peke yake. Tayari penzi la Manyanya limeshaweza kukolea na Manyanya anaonekana hana ujanja wa kuweza kuchomoka kwa Bibi Mati. Twende moja kwa moja mpaka mwisho ili tuje kushuhudia kitu gani ambacho kitakuja kutokea.